Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na taarifa kubwa ambayo imeweza kutolewa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuweza kutangaza rasmi siku ya leo kuweza kuvunja mkataba wa winga mshambuliaji wa kimataifa Peter Banda, mchezaji ambaye kwa upande mwingine alijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika msimu wa mwaka 2021 2022 akitokea Nyasa Big Bullet ya pale nchini Malawi, ambapo tunashuhudia Simba sababu za kuvunja mkataba wa Peter Banda ni kwamba mchezaji huyu aliweza kusajiliwa na tayari alikuwa ameshaongeza kandarasi ya kuendelea kusalia Simba mpaka mwaka 2025, lakini Simba kumsajili golikipa Ayubu Lakred kutokea katika nchi ya Morocco, basi ndipo ambapo mchezaji Peter Banda alipofungashiwa virago vya kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba, kwa sababu ukiangalia idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ilikuwa ni wachezaji 13. Kwa hiyo lazima Simba imteme mchezaji mmoja ili waweze kuwa na idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa kama sheria inayosimamia mpira wa miguu inavyoruhusu ama inavyosema. Kwa hiyo tunaona Simba wakaamua kuachana na Peter Banda ambaye alikuwa akicheza katika eneo la mawinga, kwa sababu ukiangalia Simba katika eneo la mawinga kuna wachezaji wengi, kuna Kramo Aubin, kuna Luis Jose Miquissone, kuna Kibu Dennis, kuna sometimes Clatous Chama, Willy Essomba Onana, kuna mchezaji Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo Simba katika eneo hilo la mawinga, basi kwa upande mwingine wana wachezaji wengi. Kwa hiyo Simba siku ya leo wametangaza rasmi kuvunja mkataba wa Wandakidi Peter Banda. Hakika hii si taarifa nzuri kwa mashabiki wa klabu ya soka Simba, hususan mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa na usajili wake ulikuwa ni usajili mkubwa sana, na ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine watu wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, na Simba bado walikuwa wakitamani kuendelea kubakia na mchezaji huyu ili, lakini walitaka kumtoa kwa mkopo, lakini mchezaji huyu ameweza kugoma kutolewa kwa mkopo na kuomba kwamba avunjiwe mkataba kama hana nafasi ya kupata namba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba rasmi wametangaza taarifa inayosema hivi: uongozi wa klabu ya soka ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuachana na winga wa kimataifa wa Malawi The Wonder Kid Peter Banda. Banda mwenye umri wa miaka 23 alisajiliwa Agosti 3 mwaka 2021 akitokea Nyasa Big Bullet ya pale nchini Malawi kwa mkataba wa miaka 3. Na ikumbukwe amewahi kucheza katika klabu ya Trabzonspor ya pale nchini katika bara la Ulaya. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa wa soka. Mchezaji huyu, barua ikaendelea kusema hivi: katika kipindi cha miaka 2 tulichokuwa na Peter Banda amekuwa mchezaji muhimu ambaye alikuwa akiongeza kasi katika safu ya ushambuliaji. Uongozi wa klabu unathamini mchango wa Banda kwenye timu katika kipindi ambacho alihudumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Simba inamshukuru na kumtakia kila la heri Banda katika maisha yake mapya ya soka nje ya Simba Sports Club. Hiko ndicho kilichoiri kuhusiana na barua ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba kuachana rasmi na mchezaji Peter Banda. Kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za Simba kuachana na Peter Banda wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.